Ngoma inaanza, kuna huyu binti jina lake anaitwa Efe. Binti Efe anakuja kujikuta katelekezwa kijijini, alafu kapewa ujauzito. Wazazi wake na Efe wanamkataa kabisa binti Efe, unaambiwa. Basi binti Efe akanateseka kinoma pa kijijini, yani anadharaulika kweli, anateswa maskini ya Mungu da, hadi ilikuwa sio mchezo. Kumbe huku tauni kuna huyu mshikaji anaitwa Osasi. Yeye alikuwa anatuma pesa kinoma ili simfikia huyu binti Efe, lakini binti Efe wanaotuma kumpelekea pesa wenyewe wanakula, halafu wanamtesa kinoma dada watu Efe, unaambiwa. Na huyu bwana mdogo Osasi tajiri ambaye yuko mjini, yeye hajui kabisa, anaendelea kumtumia pesa bibi Efe akijua kabisa hizi pesa zinamfikia bibi Efe. Kumbe bibi Efe anadharaulika kinoma na hizi pesa hazimfikii kabisa. Sasa huyu bwana mdogo Osasi anavyokuja kurejea kwa Efe, anakuja kukuta bibi anateseka, halafu anaishi maisha magumu ya ajabu kinoma, wakati mshikaji Osasi alikuwa anamtumia pesa bibi Efe kama zote. Na bwana mdogo Osasi sasa hivi ni bonge moja la tajiri na amekuja na bonge moja la gari ya kifahari kwa ajili ya kuja kumbeba huyu binti Efe. Sasa waliokuwa wanamtesa udada Efe hapa kijijini wanamtukana, wanamdharau kwa sababu ana mimba. Mbona sasa hivi wanajuta? Efe amekuja kubebwa na bwana mdogo tajiri na hii ni safari ya kupelekwa town. Cha kwanza, embu subscribe hii channel yangu, kamata simu yako halafu uskani hii QR code, na baada ya kuskani basi itakupeleka moja kwa moja kwenye channel yangu mpya, na huko ndio utakuwa unatizama mamuvi mapya kila siku, na karibu kuitazama ngoma nzima. My nickname mimi naitwa Roboti na lil name mimi naitwa Mwanadiplomasia Baraka. Mambo vipi Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi pamoja na Tanzania na sehemu yote ile ambayo wewe uko unasikiliza Kiswahili vizuri tu halafu una enjoy kinoma. Basi nikwambie tu popote pale ulipo duniani, embu subscribe hii channel yetu mpya inaitwa Ikungu Recap, kwa sababu utakuwa wa kwanza kutazama recap mpya kila siku, na halafu utakuwa ni mwanafamilia wa Ikungu pia. Yaani huku kwetu ni masimulizi mapya ya filamu kila siku. Basi karibu kuitazama filamu nzima. Ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya kijiji pana binti amekamata zake jembe na hii ni safari ya kuelekea shamba. Mara ghafla akana shangaa kuna mshikaji anakuja, anamshtua kweli binti. Binti la akana stuka, vipi bana? Na ile mshikaji basi akaanza kumdanganya binti kwamba ona jinsi ambavyo unateseka, ona jinsi ambavyo unahangaika. Babangu kwenye mazingira na maeneo kibao, yani hapa kijijini baba yangu ana ardhi kama yote. Sasa ona jinsi ambavyo wewe unateseka. Wewe kuwa na mimi tu kwenye mahusiano, achana kabisa na yule bwana mdogo Osasi. Osasi hawezi kukupa chochote kile. Basi bwana mdogo akawa anampanga kweli bibi Efe, lakini bibi Efe yeye hataki kabisa kuingia kwenye laini za mshikaji. Mara ghafla mpenzi wake na bibi Efe akana kuja, anashangaa tu mpenzi wake Efe anaendelea kudhalilishwa na mshikaji anatongozwa. Osasi akana mgonga bonge moja la kibao huyu mshikaji, anamkanya, wewe kaa mbali na mpenzi wangu, nitakufanya kitu kibaya, shauri yako, ole wako nikuone tena unaendelea kumdanganya mpenzi wangu Efe, kaa mbali, kimbia kabisa. Basi bwana mdogo jina lake anaitwa Osasi, na ile akana mbeba mpenzi wake Efe taratibu, wakawa na sepa zao, manake wawili wanapendana kinoma hapa kijijini na hakuna asojua, manake wanafurahia kinoma. Sasa tunarejeshwa nyuma ya filamu ili tuone hao wawili imekwaje wapo kwenye penzi zito kiasi hiki. Sasa moja kwa moja ngoma inatupeleka mpaka mazingira ya shamba ambako binti Efe pamoja na huyu bwana mdogo Osasi wamekuja. Basi wakiwa pa shamba, bwana mdogo Osasi anaendelea tu kumsifia binti Efe kwamba yani hapa kijijini hakuna binti mrembo kuzidi Efe. Binti Efe akaa anasema hebu acha kunitania basi, lakini bwana mdogo Osasi akaa anasema kweli, tazama jinsi ambavyo umekuwa ni mrembo hapa kijijini, yani mbingu, ardhi, misitu pamoja na kila kitu vinaona jinsi ambavyo bibi Efe umekuwa mzuri kweli kweli. Efe akaa anasema kweli, bwana mdogo akaa anasema kweli. Basi wakawa wanataniana kweli kweli hapa shamba, yani wanapendana hapa kijijini, yani wana mahaba kama yote, penzi zito kilo 150, wenyewe wanaburudika tu. Basi wakawa wanaambizana, embu tufanye kilichotuleta hapa shamba, tumekuja kulima ujue, embu tufanye kazi halafu mahaba yetu tutaendeleza baadaye. Kweli bana, Osasi pamoja na Efe wakawa wanaendelea kufanya kazi hapa shambani, lakini wanavyoendelea kufanya kazi hapa shambani buruda kama zote, manake wanaburudika mpaka sio kawaida, yani ilikuwa unyama ni mingi sana unaambiwa. Basi baadaye baada ya kutoka shamba, Osasi pamoja na bibi Efe basi wakawa wanakata kuni na ili safari ya kurejea nyumbani. Wakiwa barabarani wanaburudika kweli unaambiwa, yani buruda ni kama zote. Kumbe yote huyu bwana mdogo Osasi yeye alikuwa anamsindikiza au bibi Efe. Basi baadaye bwana mdogo Osasi anakuja kurejea nyumbani kwa mama. Hapa ndani pana huyu mama anaitwa Mama Osasi ambaye ndio mama yake na Osasi, lakini pia pana mdogo wake na Osasi jina lake anaitwa Isosa. Basi mama yake na Osasi akawa anamuuliza bwana mdogo alikuwa wapi, ile bwana mdogo anachekelea tu kwamba nilikuwa namsindikiza yule binti, nilikuwa namsindikiza binti Efe shambani. Basi mama akawa anamfokea kinoma, yani wewe unasindikiza hao wasichana tu, wasichana wanakupa nini? Msichana mwenyewe akupe chochote kile, msichana mwenyewe maskini. Ngoja nikuulize swali, huyo msichana anakulipa au? Yani wewe unamsindikiza tu shambani, hakulipi chochote kile. Mwanangu sasa umekuwa kama lijinga lijinga hivi, hebu lione kwanza. Mama akawa anamfokea kweli.
Mtoto wake Osasi. Yani mama akaa anamfokea kweli, anamwona mtoto wake mjinga mjinga, eti anatoka hapa anakwenda kumsindikiza msichana shambani, msichana ambaye hamlipi chochote kile. Mama anamfokea mtoto wake Osasi, anasema lijinga lijinga lipumbavu limoja hivi. Na mdogo wake na Osasi, ubinti Esosa, naye pia akaa anasema yani muone kakangu lipo lipo tu. Da, basi mshikaji Osasi kitu kae na muumisa kinoma, anazama zake chumbani, mama anaendelea kufoka tu, lijinga limoja hivi, kazi kuwasindikiza mademu tu. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikani siku ambayo inafuata. Basi binti Efe yupo na mamake anatembea hapa mtaani, lakini binti akaa anajihisi kama kichefuchefu, anajihisi kama kutapikiana. Mama akaa anamuuliza binti yangu vipi? Lakini binti Efe akaa anasema mama, usijali kabisa, hali ya kawaida tu hii, itakuwa ni chakula ambacho nimekula kilikuwa sio kizuri, labda ndio maana nahisi kichefuchefu. Lakini mamake na Efe akaa anapata mashaka kweli, binti yangu salama? Lakini binti akaa anasema salama kabisa mama, usiwe na wasiwasi na wala usipagawe. Haya, wakawa wanaendelea na safari. Baadaye binti Efe akaa anafunga safari mpaka nyumbani kwa kina Osasi. Anamkuta mamake na Osasi, anamuuliza Osasi nimemkuta? Lakini mamake na Osasi anakuwa mkali kweli, yaani we binti kila muda unakuja kumuulizia mwanangu tu, mwanangu mwanangu, na wewe usimtafute wa kwako, unampenda kweli mwanangu kwa sababu handsome hapa kijijini kila mtu anamtaka na wewe unamtakataka tu, hebu kwenda huko muone. Lakini kwa bahati nzuri bwana mdogo Osasi akana kuja, lakini mamake na Osasi anamfokea kweli, na wewe Osasi nini, eti unajitia umekuja kumpokea huyu binti, hebu kwendeni huko, tokeni hapa, yani sitaki kuona mnazungumza hapa nyumbani kwangu, sawa, hebu tokeni kabisa. Kweli bana, binti Osasi pamoja na binti Efe ile wakawa wanaondoka, lakini hao wawili wanapendana kweli. Sasa Efe akana anamuuliza, hivi Osasi, mamako anakupenda kweli? Kama mamako anakupenda, mbona anakufokea kiasi kile? Yaani kila saa tu wewe mamako anakufokea. Lakini Osasi akana anasema kawaida tu, mamangu ndio alivyo, kwa wewe mzoee tu. Basi Efe pamoja na Osasi wametoka pande hizi, wakawa wanaendelea kupiga mastori, wanafurahia kweli hawa wawili. Lakini binti Efe akana kuja kumweleza Osasi, Osasi, kama kuna namna hivi sijielewelewi kabisa, nahisi kama kichefuchefu, yani tumboni kwangu naona kama kuna jambo linaendelea hivi, natapika tapika, yani sielewelewi eti. Osasi akana anamuuliza, we Efe unasemaje? Efe akana anasema ndio, yani najihisi kama na mimba yako hivi. Unakumbuka kile ambacho tulikifanya siku zile kule polini shambani? Yani sasa hivi najihisi kama kichefuchefu, naona kama tumbo namna gani vipi hivi, itakuwa ni kwa sababu ya kile ambacho tulikifanya siku zile polini kwenye miti. Haya, bwana mdogo akawa anagundua, yani huenda tayari ubinti Efe hapa alipo ana mimba, mambo yashakuwa sio mambo tena, yani ule mchongo wetu umeshakuwa sio mchongo tena, umeshakuwa mchongo mchongoma. Lakini bwana mdogo Osasi yeye anampenda kweli bibi Efe, akawa anasema liwalo na liwe, hata kama una mimba mimi nakupenda kweli kweli, na hiyo mimba nitalea, na wewe mtoto utamzaa na mimi nitamlea tu, mimi nakwambia. Bwana mdogo Osasi akana mkumbatia binti Efe, unaambiwa. Sasa binti Efe anasema naogopa kweli kwenda kuwaambia wazazi wangu, lakini bwana mdogo anamwambia usijali, wewe kawaambie tu, kwani tumefanya dhambi? Tumefanya kitu ambacho ni sahihi kabisa kufanya. Kama ingekuwa sio sahihi, basi Mungu angetuumba tusingekuwa na hamu. Ametuumba tu tuna hamu ili tuwe tunafanya tuburudike. Kwa hiyo wazazi wako wasikukatalie kabisa na wasiseme chochote kile, hiki ambacho tumekifanya hatujakosea kabisa. Basi kweli binti Efe akana funga safari, anakuja kumpa taarifa baba pamoja na mama. Unaambia baba yake na Efe pamoja na mamake wakawa wanamfokea kinoma Efe, unasemaje? Yani unasemaje binti? Unapagawa nini? Eti una mimba? Nakwambia hapa ndani binti Efe leo patakuwa padogo. Leo umeakanyaga. Yani kamata vilago vyako, kamata takataka zako zote hapa ndani. Leo tunaenda kwa kijana ambaye amekupa mimba. Basi binti akanaeleza kwamba kijana ambaye kampa mimba ni Osasi. Baba yake na mama yake na Efe wakawa wanasema kamata takataka zako, nguo zote, tunaenda kukupeleka kwa Osasi kuanzia hii leo. Kweli bana, wakiwa barabarani wanamtukana, wanamsimanga mpaka nyumbani kwa kina Osasi. Wanakuja kumwambia mamake na Osasi, mama Osasi, kijana wako Osasi amempa mimba huyu binti yetu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mama, huu mzigo ni wa kwako. Unamwona huyu binti, hakikisha kwamba unamtunza vizuri na wale wako mfanyie tukio baya lolote lile. Mama Osasi akawa na goma goma kwamba mimi sihusiki, huyu binti ni binti yenu. Lakini mamake na Efe na babake na Efe wakawa wanasema si hatujui mama, huu mzigo ni wa kwako, kijana wako ndio kampa mimba binti yetu. Kwa hiyo huyu binti utakaa naye hapa ndani na wewe ndiye ambaye utamtunza. Habari ndio hiyo. Basi bwana mdogo Osasi ameitwa hapa, anawaza kinoma. Ndio hivyo, na mamake na Osasi anasema kwa mwanangu umempa mimba ubinti eh? Mlikuwa mnajitia mko karibu, mnasindikizana shambani, mnasindikizana kwenda kukata kuni, haya kiko wapi? Kumbe mlikuwa mnachakatana mbususu huko shambani. Washenzi wa tabia nyi watoto. Sasa Osasi, binti ndio huyo hapa. Karibu ndani binti. Sumejileta mwenyewe. Karibu ndani binti. Yaani hapa ndani nakwambia utaona kama kituo cha polisi. Kweli binti Efe akana karibishwa hapa ndani, lakini mamake na Osasi anasema utaona, na mamake na Osasi anamfokea kweli Osasi hapa sebreni kwamba haya kazi yenyewe una, umekaa hapa ndani kwa mama umeboteka tu na umeshamtia mimba binti wa watu. Haya tutaona utakavyomlea. Lakini baadaye Osasi basi akana zama huko chumbani, anamtuliza tu binti Efe. Efe usijali Efe, mimi naamini ipo siku utatafuta kazi na kila kitu kitakuwa unyama mwingi. Wewe vumilia tu, wewe lala tu, maanake sasa hivi umekosa usingizi kabisa. Basi mwamba kana anambembeleza kweli binti Efe, Efe lala bana, Efe lala eti hamna haja.
Kuwa hivyo. Efe si ulale hapa kifuani, lakini kweli bana Efe akaa analala. Siku ambayo inafuata basi binti Efe anajaribu hata kufanya kazi ndogo hapa ndani amsaidie mama yake na Osasi, lakini mama yake na Osasi anamfokea binti Efe huyo, yani anamtukana ubinti, amemgeuza ubinti kama binti fulani hivyo kumtukana wa kumnyanyasa tu. Da, basi kani baada ya miezi 7 baadaye, huwezi kuamini ubinti Efe mimba yake imeshakuwa ni mikubwa kabisa, lakini pana huyu mdogo wake na Osasi, ubinti jina lake anaitwa Esosa. Basi Esosa naye pia kana mtesa kinoma ubinti Efe, unaambiwa Efe anashangaa pandani sometime chakula apewi, na ubinti Esosa anamsimanga kinoma Efe, alafu anamtukana tu, yani anampa mikazi migumu kama nini. Lakini binti Efe yeye katulia tu, ni mtulivu kinoma. Baadaye anakuja kuzungumza na Osasi kwamba sasa Osasi utakaa pandani mpaka lini, kazi hauna? Lakini Osasi akanamwambia usijali binti Efe, sasa hivi basi nina mpango wa kufunga safari na kwenda mjini kwenda kutafuta kazi, naamini huko nikishapata kazi nzuri basi Efe mimi nitakutunza na mtoto ambaye atazaliwa atakuwa amezaliwa mtoto mmoja mzuri kabisa, unyama mwingi. Basi unaambiwa kati ya Efe pamoja na Osasi, licha kwamba maisha ni magumu hapa ndani wanadharaulika, ila wanabembelezana wenyewe, wanapendana wenyewe, yani penzi fulani hivi kama lote, penzi fulani hivi lina unyama mingi kwelikweli, yani vibe lilikuwa la dunia kama nzima. Yani kati yao wawili, licha kwamba maisha magumu, ile ilikuwa ni raha tu kwa jinsi ambavyo wanapendana, yani wanaendelea kutaniana hapa sebleni, wanaendelea kuburudika, wanaendelea kudekeana dekeana tu. Mara ghafla mama yake na Osasi akana kuja, ona wajinga wakubwa nyie, mnafanyaje hapa? Kazi kudekezana dekezana tu, kazi hamfanyi. Nakwambia na wewe Osasi, endelea kunengeneka nengeneka hivyo hivyo, endelea kumbembeleza huyo binti. Cheki jinsi ambavyo umenengeneka kwenye makochi yangu hapa, unakula ugali wangu wa bure tu. Naambieni nitawatimua hapa ndani, nyie endeleeni kubweteka tu hapa. Ile mamake na Osasi ana hasira kwelikweli, akana ondoka. Lakini majira ya usiku kama kawaida, Efe pamoja na Osasi wanabembelezana hapa chumbani, yani wanaburudika licha kwamba hapa ndani joto ni kama lote, lakini bwana mdogo akanaendelea kumpepea bibie tu, yani wanapepeana hapa ndani. Basi ile Osasi akanataka aache kumpepea bibie, bibie anasema ole wako waache, yani leo unanipepea mpaka asubuhi, nataka ni enjoy maba yako kama nini. Basi ndo hivyo wanaendelea kuburudika, wanapenda nao. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata mamake na Osasi akana pigiwa simu kutokea mjini kwamba mtoto wake Osasi kuna sehemu kuna kazi mjini, kama anaweza kwenda kufanya basi mshikaji Osasi anaweza kwenda huko, tayari kazi ipo. Mama yake na Osasi akawa anafurahia kweli, yani bora ise mwanangu ameambiwa kuna kazi ambayo iko nje ya nchi. Sasa ngoja tufuatilie masuala ya visa na tufuatilie huyu wakala ambaye anasema mwanangu Osasi anaweza kuja kupata hiyo kazi. Kweli bana, mamake na Osasi basi akawa anamwelekeza binti yake huyu binti Esosa kwamba kakako anaweza kupata kazi mjini, lakini binti Esosa akawa anasema hafu kweli, kakangu akipata kazi itakuwa anamtunza huyu mpenzi wake Efe. Mama akawa anasema we funga domo, amtunze nani? Yani nitamzuia mwanangu no kumtunza ubinti Efe kama mwanangu akipata kazi. Sasa siku ambayo inafuata huwezi kuamini, basi mshikaji Osasi akawa anakuja kwa mama anamwambia mama, nina taarifa nzuri kwelikweli. Yule wakala ambaye alikuwa ananitafutia kazi anasema tayari kazi imeshapatikana na tayari ameshashughulikia masuala ya visa kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi ngoma Marekani moja, yani sasa hivi nafunga zangu safari naelekea zangu kwa Trump huko. Basi mama pamoja na mtoto wake wakawa wanafurahia kweli, na mdogo wake na Osasi ubinti Esosa naye pia akawa anafurahia huyo, anasema kaka, ndo hivyo tayari ulishapata kazi na unapanda ndege kwenda kufanya zako kazi nje ya nchi, Marekani moja hiyo kwa Trump. Basi kweli bana mdogo Osasi akawa anakuja kwa mpenzi wake Efe, anakuja kumwambia Efe, tayari nimeshapata zangu kazi nje ya nchi huko, naenda zangu nchini Marekani. Kwa hiyo Efe, nikwambie kitu mama mtu, mimi nakupenda kweli. Yaani mama mtu, jua mimi naenda kufanya hiyo kazi kwa ajili yako pamoja na mtoto ambaye yuko tumboni. Kwa hiyo nikikuacha hapa mama, tuliza akili, yaani vijana wasije akakushawishi, sawa eh? Mimi naenda kuforce huko town, nikirudi hapa narejea kwa ajili yako na kwa ajili ya mtoto ambaye umebeba tumboni. Sawa binti Efe, Efe mimi nakupenda, usije ukapagawa na vijana hapa kijijini, watakuwa wanakudanganya tu. Basi Efe akawa anasema hamna shida, japo anaumia kwelikweli, sasa hivi Efe atakuwa peke yake. Lakini ndio hivyo, bibi Efe basi akawa anamkumbatia mshikaji, na baadaye mshikaji Osasi amekamata mabegi na hii ndio safari ya kuondoka hapa kijijini. Mamake na Osasi anamwaga Osasi, mdogo wake na Osasi ubinti Esosa basi akana msindikiza kaka Osasi, na binti Efe naye pia anaumia kweli, mimba yake imeshakuwa mikubwa, anakaribia kujifungua, na ndio hivyo mpenzi wake ndio huyo, basi anafunga zake safari kuelekea nje ya nchi. Basi ndio akawa anaagana hivyo. Da, ile binti Efe anamwaga tu, ndio hivyo tena, mshikaji kashaondoka zake. Basi majira usiku binti Efe amekaa chumbani peke yake, yani analia kweli, manake upweke ni kama wote maskini. Da, siku ambayo inafuata basi amekaa hapa nje, amekaa kinyonge kweli, manake ujauzito ni mkubwa na anakaribia kujifungua. Lakini mamake na Osasi akana kuja, anamwambia binti, sikia, mpenzi wako Osasi ameshaondoka hapa ndani, kwa hiyo na wewe nakutimua kabisa, marufuku kuendelea kukaa na mimi hapa ndani. Unakaa na mimi hapa ndani umebweteka tu, unakula ugali wangu bure. Kwa hiyo sasa hivi nakutimua kabisa hapa ndani, kazi yako umenengeneka tu hapa ndani. Huwezi kuamini, wakawa na mnyima chakula kabisa ubinti Efe.
Efe. Yani binti Efe amekaa hapa ndani ana njaa, wao wanakula msosi huku anamfokea tu. Basi Efe akana kamata begi, kama vipi ni bora tu arejee nyumbani kwa mamake, maanake hapa ndani anateseka kinoma, anafokewa, ananyanyaswa, chakula ananyimwa, anatupiwa makombo, yani hapa ndani imekuwa kama yupo gerezani. Efe akanaona isiwe tabu, ngoja nifunge safari nielekee tu kwa wazazi wangu. Akiwa hapa njiani, pana huyu kijana kana kuja kwa Efe anampanga. Efe, sikia Efe, wewe kuwa na mimi. Efe, wewe kuwa na mimi, nitakutunza, nitakupa kila kitu. Unaona sasa hivi Osas kashaenda zake mjini huko, ona jinsi ambavyo wewe unateseka. Wewe kuwa na mimi, nitakupa mipesa, nitakupa kila kitu. Efe akana sema, utanipa pesa gani? Wewe mwenyewe maisha yako ndo hayo, alafu unanidanganya eti utanipa pesa. Hebu kwenda huko bana, unanipanga tu hapa. Da, basi maskini ya Mungu binti Efe akana zidi kusonga mbele, hata ajua ataenda wapi, manake wazazi wake na Efe wamemkataa kabisa binti Efe. Marufuku kurejea nyumbani kwa wazazi. Yani anateseka kweli akiwa na ujauzito. Sasa huko upande wa pili kwa mamake na Osasi, basi akawa anapigiwa simu na mwanae akiwa nje ya nchi. Mwanae anasema mamangu, nimeshafika salama, sasa hivi nafanya kazi, yani kila kitu sasa hivi kimeshakuwa ni buruda mingi. Basi mama pamoja na binti yake Sosa wakawa wanafurahia kweli, yani wanaburudika kweli. Mama anasema ndiyo mwanangu, sasa hivyo vitu ndo unyama mingi, endelea kupiga kazi mwanangu eh. Na mshikaji Osasi basi akawa anasema mama, kesho kuna mtu ambaye anakuja hapo nchini Nigeria, kwa hiyo basi nitamwagiza zawadi aje kukuletea mamangu pamoja na mchumbangu Efe. Efe sasa anaendelea vizuri. Mama akawa anasema yani mchumbako Efe anaendelea vizuri kabisa, tuko naye hapa ndani, tunamhudumia, tunampa kila kitu. Yani mchumbako Efe sasa hivi tunamdekeza kweli hapa ndani. Kumbe mama ni muongo, kashamtimua binti Efe kweli bana. Siku ambayo inafuata basi kuna huyu kijana ametumwa, anasema mama, nimekuja kuagiza hizi pesa ambazo nimeagizwa na mwanenu ambaye yuko nje ya nchi huko, mshikaji Osasi. Nilikutana naye na basi akanipa hizi pesa nije kuwapa. Pesa nyingine ya kwako mama, pesa nyingine ni ya huyu binti Esosa, na pesa nyingine pia ni kwa ajili ya binti Efe. Lakini pia kuna hizi simu ambazo kila mmoja ana ya kwake hapa, kuanzia binti Efe, we mama pamoja na mdogo wangu Esosa. Basi mama kana furahia kweli unaambiwa. Lakini baadaye amepewa hizi pesa. Mama kana zungumza na binti yake Esosa, eti kuna pesa ambayo nimeambiwa nikampe binti Efe. Yani mi kama mama, hii pesa ambayo nimepewa nakula, na hii pesa ya binti Efe nakula nayo kama kawaida, na hii simu ya kisasa smartphone ya iPhone ambayo nimeambiwa nikamgie binti Efe, hii simu nauza. Yani binti Efe nitahakikisha kwamba anateseka, halambi hata mia kutokea kwa mwanangu kudadeki. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, mtoto wake Osas akiwa nje ya nchi akawa anampigia video call mama, anazungumza naye, anamuuliza Efe yuko wapi, mbona simuoni? Mama anasema Efe yuko salama kabisa, zile pesa ambazo ulitupa tumpe, mbona tumeshampa na kila kitu kipo sawa kabisa. Basi mshikaji akawa anasema naomba nizungumze naye video call. Mama akawa anasema sasa hivi kwa sababu mimba yake imeshakuwa mikubwa, ana allergy na kuzungumza video call, kwa hiyo hawezi kabisa kuzungumza video call, lakini usijali, binti Efe tuko naye hapa mjengoni, amejaa tele, yani sasa hivi amenenepa huyo. Kwa hiyo mwanangu usijali kabisa, mbona Efe sisi tunamtunza. Basi mshikaji Osas akawa anafurahia kweli akiwa uko nje ya nchi nchini Marekani. Kumbe hapa Efe ameshatimliwa, ameshafukuzwa na kila kitu ambacho katumiwa, hajapewa hata shilingi 10 unaambiwa. Unacheza na huyu mama nini wewe? Huyu mama ni kiboko unaambiwa. Basi akawa anaendelea kufurahia tu na binti yake Esosa. Anasema yani binti yangu Esosa, nitahakikisha kwamba yule binti Efe anaendelea kuteseka, ataona kilichomtoa kanga manyoya. Ngoja, mbona hii trailer tu, movie bado. Lakini binti Esosa akawa anamwambia mama, hiki ambacho tunakifanya sio sawa kabisa, tunavyomfanyia hivi binti Efe unajua sio vizuri. Mama akawa anasema na wewe unasemaje? Na wewe nitakutimua hapa ndani. Unamtetea binti Efe, unamtetea Efe ndugu yako yule, hakuna kumtetea. Yaani ukiungana upande wa Efe tu na wewe nakutimua hapa ndani. Wewe mwanangu Esosa, wewe vipi nini? Wewe wanakuchota nini? Yaani ukimtetea Efe tu na wewe nakutimua hapa ndani, wewe nengeneka. Basi kani miezi kadhaa tangu binti Efe katimuliwa kabisa hapa ndani. Sasa binti Efe anakuja kurejea hapa nyumbani, amekuja kumsalimia mamake na Osasi, na anakuja kuuliza, nataka nijue Osasi yuko nje ya nchi anaendeleaje eti? Manake mimi sijawahi kuwasiliana naye kabisa. Lakini ile mamake na Osasi akawa anashangaa, Efe umekuja kutusalimia leo eh? Embu kwanza, embu habari yako kwanza na habari ya mtoto, manake nasikia alishazaliwa. Kwa hiyo mtoto anaendeleaje? Yuko salama eh? Na ulimsajesaje huko? Na kuhusiana na mwanangu Osasi huko ambako yuko nje ya nchi, mwanangu Osasi anasema bado mambo ni magumu. Kwa hiyo mwanangu Osasi yani hajapata kabisa kazi, bado anaendelea kuteseka. Akipata kazi nitakujulisha binti Efe, ili akianza kupokea mshahara akutumie chochote kile binti Efe, sawa eh? Basi binti Efe akawa anasema ise, Mungu amjalie kweli Osasi huko aliko, maskini ya Mungu. Da, kumbe tangu ameondoka hapa nchini hajapata kazi kabisa huko nje ya nchi. Mama akawa anasema yani hajapata kabisa kazi mwenziwe eti. Kumbe ni mama mamake na Osasi. Hili mama ni jizi, hili mama ni tapeli, hili mama ni fisadi unaambiwa. Linatumiwa pesa lenyewe linakula. Yani lipo kama ile miana chama ya chama cha rangi ya mboga mboga za majani. Ikipewa pesa ya miradi yenyewe hiyo pesa inakula, inabugia, alafu inakuja kudanganya wananchi. Ndio kama huyu mama akitumia pesa na mwanae aende akamkabidhi binti Efe, mama yeye anakula, alafu anadai ya kwamba hizo pesa mimi sijapewa kabisa. Yani na mwanangu huko anateseka kweli. Basi kweli bana, ile kinyonge Binti Efe akanaondoka. Ikani baada ya miaka 3 baadaye, kumbe binti Efe baada ya kumzaa mtoto basi anakaa na huyu rafiki yake hapa ndani. Rafiki yake na Efe akaa anapiga naye story tu kwamba Efe, wewe usijali, endelea kumwombea mume wako sasa siku ambako alienda nje ya nchi, manake umeambiwa si bado hajapata kazi. Kwa hiyo akipata kazi tu pengine atakuja kurejea kwa ajili yako. Ndio hivyo tena. Sasa hivi Efe ameshakuwa na mtoto tayari, ni huyu binti mkubwa ana miaka 3. Lakini Efe anaendelea kumtunza tu binti yake vizuri na kila kitu kinakuwa unyama ni mingi sana. Sasa huko upande wa pili kwa mshikaji Osasi, basi akaa anapiga simu kwa mama, mama, naomba hata nione picha ya mwanangu basi, tangu kajifungua manake sijawahi kumuona kabisa na sasa hivi ni miaka 3. Mama kaa anasema, yani ubinti Efe baada ya kujifungua ananidharau mimi mama, ameondoka hapa mjengoni, zawadi zote ambazo unatuma mimi nimpe anakataa kabisa, hataki kupokea. Yani binti Efe amekuwa ni binti wa ovyo, hataki kabisa ukaribu na mimi, amenitukana mimi mama mkwe na alikutukana na wewe Osasi. Huyu mama ni mwongo, huyu mama ni fisadi hili. Yani kumbe zawadi alimpi binti Efe ila linamsingizia makesi tu kwa Osasi, maskini ya Mungu. Da, basi mshikaji Osasi akaa anashangaa tu, Efe ndio ameweza kufanya hivyo? Yani Efe sasa hivi ndio amebadilika kiasi hicho? Mama akaa anasema ndio, Efe sasa hivi amebadilika kweli, Efe sio kama yule wa mwanzo. Huwezi kuamini. Basi mshikaji Osasi akaa anatuma tu pesa kwamba hii pesa utaenda kumpa tu basi binti Efe ili binti Efe amtunze mwanangu, hata kama sijamuona hata picha ya mwanangu. Mama akaa anasema hamna shida. Sasa pesa ambazo ametumiwa unaambia mdogo wake na Osasi, huyu binti Esosa, wenyewe anabeba hizo pesa wanaenda kujilemba tu, hizo pesa hampi hata mia binti Efe, maskini ya Mungu. Yani wanaendelea kutumia wanavyotaka wao hapa ndani. Lakini baadaye wakawa wanashauriana, binti Esosa anamwambia mama, mama, tangu binti kajifungua hatujawahi kumpelekea hata mia. Wakati kakangu Osasi alikuwa anatupa zawadi kibao tukampe binti Esosa, lakini sisi hatujawahi kumpelekea hata mia. Embu mama tukampelekea basi. Mama kana foka foka kwamba tukampelekea zawadi gani, lakini baadaye kweli mama kana kubali. Wamekamata tu vimdoli vya mtoto wanakuja hapa kwa binti Efe kwamba Efe, mume wako sasa siko nje ya nchi, ndio amepata kazi sasa hivi, ndio amekuletea hivi vimdoli vya mtoto. Wazazi wake na binti Efe wakawa anasema hivi, mama umevurugwa au? Mama embu toka hapa ndani, huyu binti amejifungua akiwa hapa kwenye mikono yetu na wewe ulimfukuza kabisa kwako. Kwa hiyo mama ondoka kabisa hapa mjengoni. Yaani we mama ulimfukuza ubinti yetu tulivyomleta kwako. Kwa hiyo toka na vizawadi vyako vimdoli hapa. Kama ungekuwa na nia nzuri na Efe basi hata ungemsaidia ajifungue vizuri, ungekuwa unamtunza tangu alivyokuwa anajifungua. Yaani sasa hivi mtoto ameshakuwa mkubwa na miaka 3 ndio anakuja kujitia unaleta vimdoli hapa. Vimdoli vyako hatutaki mama, potea. Mamake na Osasi kweli akawa anaondoka, anakuja kumpigia simu mwanae Osasi kwamba si unakumbuka kila kitu ambacho ulikuwa unanitumia nikampelekea binti Efe, nimeenda kumpelekea mipesa midolari kama yote pamoja na zawadi. Binti Efe baada ya kwenda kumpelekea mipesa kama yote pamoja na zawadi kama zote, lakini binti Efe kanitimua mwanangu. Yaani Efe amekuwa na tabia mbaya siku hizi, amesema hataki pesa zako wala hataki zawadi zako mwanangu Osasi. Osasi akawa anashangaa tu, Efe ana tabia hizo kweli? Mama akawa anasema ndio. Yaani Efe sasa hivi amekuwa na tabia mbaya, amekuwa ni binti wa ovyo, yaani amekuwa ni binti haeleweki mwanangu. We utaona mbona ukirudi. Da, ile mshikaji Osasi akawa anawaza tu, akawa anasema basi mama hamna shida, mimi nakutumia pesa hapo ya kula wewe. Mama anafurahia huyo, anamwambia mwanangu Esosa, unaona ndio hicho nimeshamchonganisha binti Efe huko mpaka mwanangu anasema ananitumia pesa mimi ya kula. Kweli mama akawa anatumia pesa kama zote, lakini pia anatumia na nguo kwa ajili ya kwenda kumpa binti Efe labda kama zawadi. Lakini hizi nguo anabeba binti Esosa, hawapeleki kabisa kwa binti Efe, unaambiwa. Yani wenyewe wanaendelea kufurahia tu, wanapigana picha sasa hivi hapa nje. Mara ghafla basi binti Efe akawa anakuja, anasema jamani mama, nimemiss Osasi, manake tangu alivyoondoka sijawahi kuongea naye kabisa, naomba hata namba yake jamani niongee naye. Lakini mama yake na Osasi akawa anamwambia sikia kwanza wewe binti Efe, Efe we move on bwana, mwanangu sasa hivi yuko nchini Marekani huko, ameshakutana na wasichana wazuri, wasichana wa kizungu, atakutaka we tena? Msichana wa kijijini mshamba mshamba tu umepauka hapa una hata mia. Mwanangu atakutaka we tena? Yaani ache wasichana wazuri wa Marekani ambao wana awareness nzuri aje kukoa wewe ambao umefundishwa mtaala wa elimu mbovu, eti si binadamu alikuwa sokwe. Mwanangu unamuona ana akili au? We toka bwana, move on, fanya maisha yako mengine bwana. Mwanangu hawezi kuja kukoa binti takataka kama we, toka bwana. Da, ile kinyonge kinoma. Basi kweli binti Efe akaa anaondoka, anakuja kumpa taarifa mamake na binti Efe. Mamake na binti Efe akaa anafunga safari mpaka kwa mamake na Osasi. Anasema mamake na Osasi, umesemaje? Yaani umemfukuza binti yangu Efe, unasema move on, unasema mtoto wako Osasi hamtaki tena binti yangu Efe, si ndio eh? Basi mamake na Osasi akaa anasema ndio. Yaani mwanangu sasa hivi kashapata pesa za Kimarekani huko, hamtaki kabisa mwanao. Mwanao ananuka kivumbi tu hapa, tokeni bwana. Da, mamake na Efe pamoja na Efe wametukana kinoma. Kwa unatokea bonge moja la utata, lakini wakawa wanaona poa. Sasa ikani wiki kadhaa baadaye, leo kuna ndege inakuja kutua hapa nchini Nigeria, na hii ndege kumbe ni kijana Osas kasharejea kutokea nchini Marekani. Sasa hivi kijana unaambiwa kajipata mbaya mbovu. Yaani kijana Osasi ana mipesa ya dunia kama nzima, na anakuja kurejea hapa nchini Nigeria akiwa ana bonge moja la gari ya kifahari kuda deki, yaani bonge moja la ndinga hilo unaambiwa. Basi Akanafunga safari, anakuja kurejea mpaka ya mazingira ambayo alimwacha mamake hapa ndani. Yani amerejea hapa ndani kama surprise, mama hana taarifa kabisa. Sasa mama akiwa zake hapa sebuleni anaburudika, akaa anashangaa mwanae Osasi huyu hapa. Mama akaa anafurahia kinoma, mwanangu Osasi. Na kabinti Esosa kakaka anafurahia kinoma, kakangu Osasi umerudi eh? Da, kakangu sasa hivi umejipata, yani umekuwa ni bonge moja la handsome ujue. Basi wakawa wanafurahia hao, wakawa wanaburudika hapa ndani. Sasa huko ni upande wa pili kwa binti Efe akiwa hapa ndani kwa wazazi wake, akaa anapewa taarifa kwamba mshikaji Osasi amesharejea kutokea nchini Marekani. Binti Efe akawa anaona sasa kweli, ngoja nikamwone mpenzi wangu Osasi, manake tangu alivyoondoka sijai kabisa kuongea naye wala sijai kabisa kusikia chochote kile kuhusiana na Osasi. Kweli bana, akaa anafunga safari mpaka hapa nyumbani kwa mamake na Osasi. Anafika hapa nyumbani kweli anamkuta mamake na Osasi, binti Esosa pamoja na mshikaji Osasi mwenyewe. Mamake na Osasi akaanza kumfokea binti Efe kwamba binti Efe, unatafuta nini hapa ndani? Wewe si ulimkataa kabisa mwanangu Osasi kwamba humtaki, kwamba hutaki hata zawadi zake ambazo alikuwa anakutumia. Basi binti Efe akawa anashangaa tu, zawadi gani ambazo Osasi alikuwa ananitumia? Wewe si ulisema Osasi huko ambako kaenda hajapata kazi, anateseka tu. Na mshikaji Osasi naye pia akawa anapiga makelele kinoma kwamba Efe, mimi nilikuwa nakutumia pesa, nilikuwa nakujali kweli kweli, lakini cha ajabu wewe ukawa hutaki kuzungumza na mimi kwenye simu. Kila nikipiga simu nahitaji kuzungumza na wewe, nasikia binti Efe ulikuwa unanikataa kabisa, hauna time na mimi. Da, basi binti Efe akawa anauliza kwamba mamako ni muongo, mamako kwanza alinizuia kwamba ni marufuku mimi kuolewa na wewe ukirudi, alafu isitoshe mimi ni move on tu, wewe huko nchini Marekani umeshapata pisi nyingine huko Marekani kwa Trump, kwa hiyo wewe hauna time na mimi kabisa. Mamako alikuwa ananitukana, alikuwa ananifukuza kwamba ni move on, nifanye maisha yangu mengine kabisa, wewe haunitaki tena, na zawadi zote ambazo ulikuwa unanipa mamako hajawahi kunipa hata mia, pesa zote mama yako alikuwa anabugia. Yaani mamako ni fisadi, mimi nakwambia Osasi. Basi mshikaji Osasi akaa anasimuliwa kila kitu ambacho mama yake na Osasi alikuwa anamfanyia binti Efe, unaambiwa. Mshikaji Osasi akaa anaona ngoja, yaani kumbe mamangu ndo alikuwa anakufanyia hivi, ngoja niende kwa mama. Basi mshikaji Osasi akaa anakuja anamfokea mama, yaani kumbe mama ulimfukuza binti Efe baada ya mimi tu kuondoka hapa mjengoni, pesa zote ambazo nilikuwa nakutumia hujai kumpa hata mia binti Efe. Yaani kumbe mama kila kitu ambacho ulikuwa unaniambia kuhusiana na Efe ilikuwa ni uongo kabisa. Mama, kwa nini umekuwa na tabia hizo? Nyie mama wa chama cha rangi ya mboga mboga za majani mna shida gani nyie? Wamama mmekuwa wanafiki, waongo, yani ni wamama wa hovyo, hamueleweki kabisa. Wewe mama una shida gani wewe? Osasi akawa anamwambia mama pamoja na mdogo wake Esosa, yani kwa haya ambayo amenifanyia sasa hivi kila mmoja afanye maisha yake, siwezi kuwa na mama kama wewe, mama wa ajabu kiasi hicho. Da, mimi naondoka kabisa hapa ndani. Kweli bana, mshikaji Osasi akawa anaondoka na binti Esosa naye akawa anamwambia mama, mama, sababu yote hii ni wewe. Mimi nilikuwa nakushauri mama, hizi zawadi tukampe binti Efe, wewe ukawa unasema tusimpe. Wakawa wanajikuta mama pamoja na binti yake tena wanagombana kinoma. Na kwa upande wa pili kwa mshikaji Osasi, basi akawa anakuja kumwomba msamaha Efe. Binti Efe, samani, mimi nilikuwa nakupa kila kitu na kutumia kila kitu na kujali, kumbe mamangu ndio alikuwa anafanya ujinga wote huu kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho anakutumia hakikufikii kabisa binti Efe. Kwa mamangu ndio alikuwa anafanya tabia zote hizi mbaya, lakini usijali kabisa binti Efe, mimi nakupenda. Tangu nilivyoenda nchini Marekani, basi mambo yangu yakaanza kwenda vizuri, nimeshajipata na maisha yangu mengine kabisa. Kwanza sasa hivi mimi nishapata uraia wa Marekani kabisa. Kwa hiyo Efe, naomba nisamee tu, sasa hivi tutaondoka wote, tunaelekea zetu nje ya nchi kwenda kuishi maisha mengine kabisa. Basi kweli bana, binti Efe akawa anamkumbatia tu bwana mdogo Osasi, na Osasi anamkumbatia tu binti Efe, wanapakizana kwenye gari. Yani hao wawili sasa hivi wanaendelea kupendana kinoma kama jinsi ambavyo ilikuwa zamani. Yani hao wawili imekuwa ni buruda kama zote. Basi mshikaji Osasi anafunga safari mpaka kwa mamake na Efe, anakuja kueleza kwamba anampenda kweli Efe, sasa hivi anahitaji kuondoka naye na kuelekea naye nje ya nchi kabisa huko. Baada ya kufunga tu ndoa ya kitamaduni hapa kijijini, basi wataondoka zao na kuelekea nje ya nchi. Mama yake na Efe na baba yake na Efe akawa anasema hamna shida kabisa, yani wanamwamini mshikaji Osasi na watamkabidhi binti. Sasa huko upande wa pili kwa mamake na Osasi pamoja na binti Esosa wanatazama tu picha kwenye mtandao. Osasi ameshafunga ndoa tayari na binti Efe na ilikuwa ni ndoa ya kifahari kweli, yani wanapendana hao. Sasa wanavyotizama hizi picha kwenye mtandao wanaumia hao, wanateseka hao. Sasa alikuwa anamtesa binti Efe, sasa mateso sasa hivi yamehamia kwao. Unaambiwa wanateseka, unaambiwa wanajuta. Yani hapa ndani wanatamani kulia machozi ya damu, wanatamani dunia kama ipasuke wajifiche chini ya ardhi. Sema ndio hivyo, hawawezi tena, wamebakia tu kuteseka, wanataabika, wanahangaika hao. Manake Osasi ameshasema ndio hivyo, yana sepa zake nje ya nchi pamoja na binti Efe. Mama anaomba kweli msamaha pamoja na binti yake Esosa, lakini Osasi anasema mama, hapana, mimi nitabakia tu kukuheshimu kama mama, lakini hapana kwa na ukaribu na we mama, we mama hapana. Mama gani una tabia kama hizo? Kwa hiyo mimi nitaendelea kukuheshimu tu kama mamangu, ila kuendelea kuwa na ukaribu na wewe aisema mamangu hapana. Mama gani una tabia za ovyo namna hiyo? Basi mama kana jutia, maskini ya Mungu analia tu. Sasa ikani baada ya siku kadhaa baadaye, binti yake Esosa Naye pia akaa anakuja kwa mama na mlaumu tu, yaani kwamba mama una tabia mbaya kweli, mama ulikuwa unanifundisha maadili mabaya, ina maana mama ningefuata tabia zako ningekuja kuwa kama we baadaye nikiwa mkubwa. Mamangu, hata mimi mtoto wako Esosa pia na kukataa kabisa. Mamangu, tabia zako ni za ovyo, mamangu wewe ni fisadi, mamangu ni mtu usiojielewa, mamangu aisee, sasa hivi mimi na wewe hapana, nikiendelea kuwa na wewe utanifundisha tabia zako za ovyo. Kwa mamangu mimi mwenyewe sasa hivi naondoka kabisa, mama endelea kukaa na tabia zako za ovyo, mimi sikutaki tena. We mama ndiye ambaye ulikuwa unanishauri kwamba tu tunamtendea vibaya binti Efe pamoja na mtoto wa Efe, yani kila kitu. We mamangu ndio ulikuwa unanishauri. Kwa mamangu mimi sasa hivi nakuacha ukae peke yako, manake utaniambukiza hizo tabia zako mama. Kwa hiyo bye mama, kwa hili fanya maisha yako mama. Binti Esosa naye pia anamkataa mama, manake huyo mama hapana aise. Mama anateseka huyo, mama anajutia huyo. Tabia zake ileo zinakuja kumponza mama, unaambiwa. Dondosha comment yako hapo chini niambie huu mzigo wa filamu vipi. Lakini pia make sure unaskani QR code ambayo inaonekana hapo mbele kwenye screen yako. Baada ya kuskani tu basi utapata maburudani ya filamu kama yote mimi nakwambia. Yaani hii QR code ndio unyama mwingi sasa hivi hapa town. Wewe fanya unaskani tu alafu utaona maajabu ya dunia nzima. Usisahau kusubscribe channel kwa sababu hili ndio chimbo jipya la likapu mpya kila siku, na tukutane kwenye next recap. Bye bye guys. No, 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 I hate goodbye. See you tomorrow guys.